Tafuta Rais Samia Suluhu Hassan kuweka wazi kwamba wakati huu hayuko tayari kuanzisha mchakato wa katiba mpya, akitaka apewe muda zaidi kujenga nchi. Wapinzani wameendelea kupaza sauti kuongeza shinikizo la kudai katiba mpya, ambapo chama kikuu cha upinzani Chadema kimezindua rasmi hapo jana vuguvugu lake la madai ya katiba mpya na haki za kisiasa. George Njogopa na taarifa zaidi.
Kauli ya Rais Samia ambaye amewahi kuwa makamu mwenyekiti wa Bunge Maalum la Katiba inaonekana kama vile imeamsha ari kwa wapinzani hao pamoja na wanaharakati wanaotumia majukwaa mbalimbali kupeperusha ujumbe wa kudai katiba mpya. Chadema ambayo ilianza hivi karibuni kwa kufanya mikutano ya ndani katika takriban mikoa yote ya Tanzania bara, sasa inaonekana kugeuza mwelekeo na kuanzisha makongamano ya ndani yenye shabaha hiyo hiyo ya kushajihisha umuhimu wa kupatikana kwa katiba mpya. Katika kongamano lake la kwanza lenye dhima hiyo hiyo hapo jana, chama hicho kilisema hakitarudi nyuma katika mkakati wake wa kutaka kuwepo kwa katiba mpya, na mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe akatoa mapendekezo kadhaa kwa Rais Samia, ikiwemo ushauri wa kuunda tume ya katiba ili kusimamia mchakato wa kupata katiba mpya. Na kwenye suala la zuio la mikutano ya hadhara kwa vyama vya siasa, Mbowe alisema wazi kwamba hawatangoja tena na badala ameitisha mikutano nchi nzima kwa ajili ya kupeleka ujumbe kudai katiba mpya. Kikiweka msukumo juu ya hilo, makamu mwenyekiti wake aliyeko ughaibuni Tundu Lissu aliyezungumza kwa njia ya mtandao katika kongamano hilo la kudai katiba mpya lililofanyika kando kidogo ya kitovu cha jiji la Dar es Salaam, aliashiria utayari wake wa kurejea nchini kushiriki vuguvugu la kudai katiba mpya.
Tukitengeneza utaratibu wa mikutano ya hadhara, mimi nakuja Tanzania, nitakuja Tanzania kuja kufanya mikutano ya hadhara, sio kuja kujifungia chumbani.
Mbali ya vyama vya siasa, pia viongozi wa kidini pamoja na watu wenye ushawishi ndani ya jamii wamekuwa wakitumia majukwaa aina mbalimbali kujadili jambo hilo mara tu baada ya Rais Samia kuweka bayana msimamo wa serikali yake kuhusiana na madai ya katiba mpya na mikutano ya hadhara. Miongoni wanaojitokeza mara kwa mara kujadili jambo hilo ni askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Karagwe, Dr. Benson Bagonza.
Mama ameleta ombi kwamba tumwache kwanza aweke sawa nchi ndipo hili liweze kuzungumzwa. Nimemshauri na nitaendelea kumshauri kwamba ili kuiweka nchi vizuri anahitaji katiba. Hahitaji katiba kuiweka kabatini ili anyoshe nchi, alafu akisha nyosha nchi ndipo arudi kwenye katiba. Hapana, hiyo haitakuwa sawa. Anahitaji katiba imsaidie kunyosha nchi.
Ijapokuwa suala la madai ya katiba mpya limekuwa likijadiliwa kwa muda mrefu, lakini jambo hilo limeonekana kupata msukumo mpya katika siku za hivi karibuni, na wadadisi wa mambo wanaona kwamba pengine wale wanaolipa msukumo wa jambo hilo wanajaribu kutuma ujumbe wa pekee kwa Rais Samia, hasa kwa vile yeye mwenyewe amewahi kuwa makamu mwenyekiti mwenza wa Bunge Maalum la Katiba ambalo mchakato wake ulikwama njiani. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
Asante sana. Na sasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Rais Felix Tshisekedi ameelezea masikitiko yake kwa hukumu ya kifungo cha miaka 13 jela dhidi ya aliyekuwa msimamizi mkuu wa ofisi yake Vital Kamerhe baada ya mahakama kumtia hatiani kwenye kesi za ubadhirifu wa fedha na za umma na ufisadi. Hukumu dhidi ya Kamerhe ambaye alikuwa mshirika mkubwa wa Tshisekedi na pia ni kiongozi wa chama cha UNC haikukubaliwa kamwe na wafuasi wake, na hivi sasa chama hicho kina matumaini kwamba kauli ya Rais Tshisekedi inaashiria uwezekano wa kesi hiyo kuitishwa upya na hatimaye kiongozi wao kuachiwa huru. Hii hapa ripoti yake Jean Noel Bamweze akiwa huko Kinshasa.